Yesu shangwe. Walio hai wampe Yesu shangwe. Walio hai wampe Yesu shangwe. Walio hai wampe Yesu shangwe. Katika jina la Yesu. 2025, 2025, 2025. Kwa jina la Yesu, mwaka huu ujengwe tena kwa jina la Yesu. Ujengwe, uongezeke, upanuke, uzidi.
Haleluya. Haleluya. Tunambariki Mungu kwa sababu ya neema na kibali alichotupa. Tumekuwa hapa kila siku na tulikuwa tunajaa hivi hivi as if kila siku ilikuwa ni Jumapili. Hebu jipige makofi mengi na makofi. Tumekuwa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na hakuna kitu kilichobaki bila mtu. Viti vyote vilikuwa vinakaliwa.
Amina.
Tunamuinua, tunamtukuza na kumbariki Yesu.
Amen.
Na tutakapoondoka hapa ndio tutakuwa tumefungua hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu, kwa tukitoka hapa ruksa kwenda tena kufungua. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tukitoka hapa itakuwa ni ruksa kwenda kutumia chakula. Juma lijalo kuanzia Jumatatu endelea na maombi ya alfajiri asubuhi. Kosa tusaidie sana.
Amen.
Endelea na maombi hapa ya mapema asubuhi. Uliyeko mbali, amka huo wakati, omba. Kuna watu wanatoka Meko hapa, kina Imo, kina Andrew. Najua itakuwa ni changamoto kufika hapa alfajiri, lakini unaweza ukaamka ukaomba. Kina Alfred, kina David wanatoka National. Najua ni mbali na ni asubuhi sana, lakini kule National amka uombe.
Amen.
Kina Magricious kule Kisesa, huo muda ukifika pia amka uombe. Mwalimu wa watoto ana mitihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana mitihani. Anasema niwaambie msije. Jana usiku alinipigia simu ananiambia, baba, waambie wasije wakafikiri nimeona sipo. Bwana asifiwe. Anasema niwaambie kwamba yupo, lakini anaendelea na mitihani yake. Lakini anamaliza Ijumaa, kwa hiyo kuanzia Jumapili tutakuwa naye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini naye pia anaendelea na maombi. Anatoka mbali, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kuweza kuja na kuatendi mitihani kwa sababu anatoka Misungwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule mama wa Ipuli tulikuwa naye kwenye maombi, yeye leo sijamuona, sitakuwa na changamoto gani? Pata nafasi unaweza kumpigia simu kuwasiliana naye. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Yule mama wa kule chini Mbumbani Tambukareli, tupate nafasi watu wa Mungu twende tukamuone. Bwana asifiwe.
Amen.
Umoja wa roho ndio msingi mama wa kukua kwa kanisa. Juma ngapi ile niliwafundisha nikawaambia, leo ilikuwa Jumatano, ilikuwa Alhamisi. Nikawaambia mtu na mtu kanisani hawatakiwi kuonana kama ndugu wala marafiki. Biblia inasema hivi, na kila mtu akamuona mwenzake kama nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo hutakiwi kuniona mimi kama ndugu yako, hutakiwi kumuona jirani yako kama ndugu yako, unatakiwa umuone kama nafsi yako. Biblia inasema lile kanisa likakua likaongezeka kila siku, kwa sababu kila mtu alimuona mwenzake kama yeye.
Amina.
Mzigo alionao mwingine ni uone kama wa kwangu. Maombi ambayo wangeomba ndio niombe.
Amen.
Tafakari, naugua sana. Mzigo anaobeba mwenzako wa ugonjwa ndio uone kama umeubeba wewe. Kwa kiwango kile cha maombi atakachoomba ndicho uombe, kwa sababu ni wamoja, tunabebeana mizigo. Hivyo ndivyo kanisa la Kristo lilivyokuwa, kanisa la kwanza. Biblia inasema walikuwa na moyo mmoja na roho moja na nia moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wenye moyo mmoja, wenye roho moja. Akimwona mwingine anaona kama amejiona yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atusaidie sana Yesu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia kesho usiache kuamka alfajiri. Tuendelee na maombi. Lakini baada ya hiyo wiki nilikutangazia wiki ile itakayokuja, wiki nzima itakuwa na maombi ya mtaani, toka tunaita street praise and worship. Kwa kule mtaani tunaimba, tunaabudu Mungu, tunafanya maombi, tunahubiri Injili siku 5 za wiki hiyo, za Jumatatu mpaka Ijumaa. Bwana asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, wacha niende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Nataka ujue kile ambacho tulikuwa tunakifanya hapa. Kwa sababu wakati baada niliwaambia kila mwezi tutakuwa tuna maombi ya kufunga na kuomba siku 7. Yaani katika mwezi tutakula siku 21 mpaka mwaka huu unaisha. Sema amina.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Power behind fasting and prayer. Nguvu iliyoko nyuma ya kufunga na kuomba. Nguvu iliyoko nyuma ya kufunga na kuomba. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Nguvu iliyoko nyuma ya kufunga na kuomba. Siku moja nilikwambia Mungu wetu ni Mungu asiyekuwa na upendeleo. Ni Mungu anayetembea kwa kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu anayetembea kwa kanuni. Hana upendeleo. Hana kumfeva mtu. Anatembea na wanaotembea. Wanaofuata kanuni zake vizuri, anawasaidia kwenye namna alivyozishika kanuni. Niliwahi kupa mfano nikikwambia hivi. Unaona tajiri na Lazaro. Tajiri ya kwenda mbinguni, Lazaro akaenda mbinguni. Yule ni maskini. Bwana asifiwe. Na huyu mwingine ni tajiri duniani. Mmoja alienda mbinguni, mwingine hakwenda mbinguni. Lakini kuna mmoja duniani alikuwa na utoshelevu na utele na utajiri. Lakini kuna mmoja duniani alikuwa hana utajiri. Lakini asiyekuwa na utajiri alikuwa anakula mezani kwa tajiri. Kwa hiyo kwa kanuni hiyo inabidi Mungu aendelee kumbariki tajiri duniani ili Lazaro aendelee kula mezani kwa tajiri. Maana asipokuwepo tajiri Lazaro hatakula.
Angekufa.
Hata kama anakula makombo. Mimi nasema mnanenea maneno magumu kwa sababu mnasema wale wasiomjua Mungu ndio wajengwao. Wale wanaomkufuru Mungu ndio wanaobarikiwa. Kama tu watu wa dunia hii wanavyosema, watu ambao hawajaokoka ndio wamebarikiwa. Sisi wengine tumeenda kanisani lakini hatujabarikiwa. Watu ambao hawamjui Mungu ndio wanaoinuliwa. Biblia inasema, mnasema wale wenye kiburi ndio wajengwao. Mnaninenea mimi maneno magumu. Mungu anasema tunamnenea maneno magumu kwa kusema hivyo, wakati sisi ndio tumekosea kanuni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kuna watu hawaji kanisani kama yeye, lakini wanajua kuzigusa kanuni za Mungu za eneo la fedha. Kwa hiyo lazima baraka za Mungu zije kwao kwenye eneo la fedha. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu iliyoko nyuma ya kufunga na kuomba. Kwa yule ambaye anafunga na kuomba kikanuni, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima Mungu ambariki kikanuni, kwa sababu amekwenda vizuri na kanuni ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kufunga na kuomba ndiyo msingi wa jambo lolote ambalo mwanadamu anataka kulifanya. Kwa hiyo nakushauri, kabla hujaenda kuoa, funga na kuomba. Kabla hujaanza ile biashara mpya, funga na kuomba. Kabla hujahamia kile chuo kingine, funga na kuomba. Kabla hujafanya kazi nyingine, biashara ambayo Mungu alikuonesha, funga na kuomba. Kabla hujaanza huduma, funga na kuomba.
Kabla hujafanya mambo mbalimbali, funga na kuomba. Paulo alitokewa na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe ndo alimzungumza Paulo. Yaani wito wa Paulo haukuwa tu wa hisia. Bwana asifiwe. Leo siku hizi kuna vijana wana wito wa hisia. Vijana tuna wito wa nini? Wa hisia. Anamwambia mchungaji, I feel that I want to serve God. Najisikia nataka nimtumikie Mungu. Nasikia moto unawaka ndani yangu. Nasikia nguvu. Nataka niende Baba, niende Baba, niruhusu. Niruhusu niende. Niende nilete mataifa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Paulo haikuwa hivyo, hakujisikia. Paulo Yesu alimuita Sauli, Sauli, mbona niudhi? Yesu mwenyewe akaisikia sauti ya Yesu. Lakini baada ya hapo Paulo anasema nini? Anasema akaondoka akaenda Arabuni miaka 3 jangwani kuomba, baada ya kusikia sauti. Kabla haja kuhubiri ile injili, kabla haja kuandika vitabu, kabla haja kusema, kabla hajaenda kuwekewa mikono kuanza kazi ya Mungu, kabla hajaenda kwa walimu kwenye kundi la walimu kuwekewa mikono, kabla hajaenda kwa Kefa kufundishwa, Bwana asifiwe, kabla hajaenda kwa Anania kuambiwa nini cha kufanya, maandiko yanasema hivi, akaenda Arabuni miaka 3. Tena anasema hivi Paulo, tena anawaambia ukweli wala si uongo, niliondoka nikaenda Arabuni, mahali hakuna maji, mahali hakuna chakula, mahali hakuna mashamba, mahali hakuna mtu anamjua. Paulo akaenda Arabuni kufunga na kuomba miaka 3, alafu ndio akarudi na nguvu ya ajabu. Atakachokifanya akizuiliki. Kwa sababu gani? He is powerful. Kabla Yesu hajaanza kuhubiri injili, kabla hajawavuta watu wengi, akaenda nyikani kuomba. Nyikani kuomba. Siku 40, maandiko yanasema hivi. Mpaka ikafika siku ya 40 ndio akaona njaa. Bwana asifiwe. Maana he was busy praying. Rabadahanda, rikabahanda, kabrakatosa, irihanda. Yesu mwana wa Mungu ambaye ameshawahi kukaa kiti cha kuume cha enzi cha Mungu Baba, aliomba, akafunga. Jesus himself ambaye alitabiriwa ataitwa mfalme wa ajabu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, ambaye uweza na mamlaka vitakuwa begani mwake. Lakini akajua, I can't go, I can't start, siwezi kwenda, siwezi kuanza bila kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Musa ambaye alimuona Mungu hivi, maandiko yanasema kitabu cha Hesabu hivi, wakiweko manabii kati yenu nitasema nao kwa ndoto, nitasema nao kwa maono, nitasema nao kwa mafumbo, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Nikitaka kusema na Musa nitasema naye waziwazi, nitasema naye hadharani, nitasema naye wala si kwa mafumbo, naye Musa ataliona umbo langu. Yani that means Musa akiwa amekaa naomba, Mungu anazungumza na Musa, Musa analiona umbo la Mungu. Yani anamuona Mungu kwa macho ya damu na nyama hivi, analiona umbo la Mungu. Lakini Musa wakati anafanya kazi ya Mungu ya kusafiri na wana wa Israeli, Musa alikuwa anaenda Sinai, anapiga goti mpaka siku 40. Prayer, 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 prayer. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Kabla hujaanza chochote, kufunga na kuomba ni ujenzi wa msingi imara wa kitu chochote unachotaka kuanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alfred, tunataka kustream ibada zetu ziende live. Kabla hatujaanza kustream ibada ziende live, kwanza tukae chini tufunge na kuomba. Bwana asifiwe. Umeanza kukusanya mtaji uanze biashara mpya. Kabla hujakusanya huo mtaji, kaa chini, funga, omba. Ifike wakati. Unajua, nimekwambia jambo la kwanza hilo, kufunga na kuomba ndio ujenzi wa msingi, foundation ya jambo lote lile ambalo Mkristo anataka kukifanya. Nitakufundisha best way of fasting. Nitakufundisha njia sahihi na njia nzuri ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka kumtumikia Mungu, jifungie. Jifungie, omba, muite Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa ajili ya muda nitaenda haraka haraka na vitu vingine nitakufundisha wakati mwingine. Kinachotokea baada ya kufunga na kuomba, mtu wa ndani Anapewa nguvu kuliko mtu wa nje. Mtu wa ndani anapewa nguvu dhidi ya mtu wa nje. Musa anatoka mlimani kuomba. Anapotoka kuomba wanamwambia hivi, uso wako unang'aa sana. Bwana asifiwe. Uso wako unang'aa sana. Kilichofanya Musa ang'ae sana si kwamba alitiwa nuru. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba hivi utu wake wa ndani ulikuwa depressed na utu wa nje. Bwana asifiwe. Yesu alipokuwa na wanafunzi akina Petro, yuko mlimani anaomba, maandiko anasema nuru ikamuingia akang'aa sana. Alafu akaja akina Musa na Elia. Akina Petro na wana wa Zebedayo wakamwambia, Bwana, tuweke mabanda mawili, moja la kwako, matatu, lingine la Musa, lingine la Elia. Wakati huo akatoka nuru. Bwana asifiwe sana. Iko hivi, kuna ukuta mwembamba sana kati ya wewe wa ndani na wewe wa nje. Bwana asifiwe. Kuna ukuta mwembamba sana kati ya wewe wa ndani na wewe wa nje. Kwa hiyo ukifunga na kuomba ni kwamba hivi umegeuza. Unaona hili joo nikiligeuza nje ndani, kuna ukuta mwembamba sana kati ya ndani ya hili joo na nje. Kwa hiyo nikiligeuza ndani nje, nje ndani, manake cha ndani kitaonekana kipya kuliko cha nje, kwa sababu cha ndani hakitumiki sana. Bwana asifiwe. Na wengine ambao walikaa kwenye maisha ya magoti, cha ndani kilikuwa na nguvu kiwango kwamba cha nje kikafanyika kama ndio cha ndani. Akina Petro walikuwa wakitembea, vivuli vyao vinaponya wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Utu wako wa ndani utauishwa dhidi ya utu wako wa nje ukikomaa kwenye maombi, ukikomaa kufunga na kuomba. Ukiona afya haikuruhusu, funga. Bwana asifiwe sana. Vile vitu ulivyozoea unafanya, acha. Bwana asifiwe sana. Jipe muda, jiambie siingii TikTok, siingii Instagram leo. Leo Facebook sifungui. Bwana asifiwe. Leo siangalii movie, sishindi kwenye tamthilia. Bwana asifiwe sana. Leo nashinda mimi na Mungu asubuhi mpaka jioni. Give yourself time with God. Kitakachotokea ni kwamba yule wa ndani atatoka nje, alafu yule wa nje atarudi ndani. Kwa hiyo wakikuona watasema siku hizi unang'aa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakikuona watasema siku hizi unang'aa sana. Lakini sio kwamba kweli unang'aa. Jambo ni kwamba yule wa ndani, jambo ni kwamba yule wa ndani ametoka nje, alafu yule wa nje amerudi ndani. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapofunga na kuomba, utu wetu wa ndani unauishwa, alafu ule utu wa nje unazimwa. Sasa utu wa ndani ukiuishwa, na Mungu anaweza kufanya kitu. Mungu anaweza kutumia hata changamoto akiona uelewi. Mungu anaweza kutumia changamoto. Nitengeneze hii mic au nipe zile mic za gold. Esther akasikia kuna kuuawa yeye na Wayahudi wote. Esther akamwambia Wayahudi namna gani? Tufunge na kuomba siku tatu. Siku tatu tumefunga na tunaomba. Alafu mimi nitaenda kinyume na sheria kwa mfalme. Na unajua shida kulikuwa kuna nini pale? Esther na mfalme Asuero hawaonani, hawalali pamoja, hawajuani siku 30. Mfalme Asuero hampendi tena Esther. Siku 30 Esther hajaenda kwa mfalme. Kuna mwanamke anaitwa Vashti, ndiye alikuwa kipenzi cha mfalme, Zaidi ya Esther. Vashti naye akafanya makosa kwa sababu alipendwa sana na mfalme. Siku moja akasema, mnamjua mke wangu nye? Hebu mke wangu njoo hapa kwanza. Uje hapa mbele utembee. Ulinge kidogo wakuone. Mke akakataa. Mimi. Mfalme akakasirika. Akamnyang'anya ufalme na umalkia. Wakati huo Esther na mfalme, Esther haingii kwa mfalme wala mfalme haendi kwa Esther. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema nini? Esther na ndugu zake wakafunga na kuomba siku tatu. Siku tatu. Alafu baadaye Biblia inasema hivi, Esther hakwenda kuvaa mavazi ya kimalikia, akavaa mavazi ya kifalme. Kuwa makini hapo. Kumbuka Esther ni malkia, lakini akavaa mavazi ya kifalme. Kuna mavazi ya kimalikia na kuna mavazi ya kifalme. Jinsi utakavyotaka kupokea kutoka kwa Mungu ndivyo atakavyoachilia kwako. Sema amina. Jinsi utakavyotaka kupokea baraka za Mungu ndivyo Mungu atakavyoziachilia kwako. Baada ya kuvaa mavazi ya kifalme, Biblia inasema nini? Baada ya kuingia tu, mfalme akamwambia Esther mrembo, unataka nini? Sema. Hata ukitaka nusu ya ufalme wangu utakupa. Unajua kwa nini? Kwa sababu hali ya moyo wake ameshaiandaa kupokea ufalme. Ndio maana huwa nawasisitiza watu kila siku, hata siku moja usimwekee Mungu boundaries wala mipaka, kwamba unajua hapa kuna mfalme anaitwa Ahasuero, kwa hiyo mimi siwezi kuvaa mavazi ya kifalme. Vaa mavazi ya kifalme. Aliyempa kiti ya Ahasuero atakupa kiti na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya! Aliyempa kiti ya Ahasuero na wewe atakupa kiti kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Esther akavaa mavazi ya ufalme, alafu akaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu. Alafu akaandaa meza kwa mfalme. Wakati huo wamefunga na wameomba siku tatu. Maana yake ni kwamba hivi, Esther wa zamani haonekani. Esther ambaye mfalme amemgaya siku 30 haonekani. Esther ambaye mfalme amemnunia siku 30 haonekani. Esther ambaye mfalme hataki kumuona siku 30 haonekani. Esther ambaye ameshaachika haonekani. Esther mwenye roho ya talaka haonekani. Hapo anaonekana Esther mwingine wa ndani. Kile cha nje kimekuwa refreshed na cha ndani. Cha ndani kimetoka nje. Anaonekana mwenye utukufu wa Bwana. Uso wake unang'aa, uso wake unapendeza. Nasema baada ya maombi haya siku 7, utakapoenda popote, yule wa nje ataonekana amesinzia, wa ndani atatoka nje, atadhihirika. Wakikuona hawakuoni wewe, wanamuona Yesu uliyembeba. Ukienda kutafuta kazi hauonekani wewe, anaonekana Yesu uliyembeba. Ukienda kwenye interview hauonekani wewe, anaonekana Yesu uliyembeba. Ukienda kwenye mitihani hauonekani wewe, anaonekana Yesu uliyembeba. Ukienda kutumika hauonekani wewe, anaonekana Yesu uliyembeba. Masanda rabokoria. Haleluya. Bwana asifiwe. Esther anaenda kwa mfalme. Mfalme amesahau kama alikuwa hamtaki tena Esther. Mfalme kwa sababu gani? Mfalme hamuoni Esther. Mfalme anamuona Esther asionekana mwilini. Anaonekana Esther mpya. Nasema baada ya haya maombi ukiondoka hapa, hautaonekana wewe waliyekuzoea. Hautaonekana wewe waliyekujua sana. Hautaonekana wewe waliyekuzoea kukuona. Utaonekana wewe mwingine, yule wa ndani, the inner one, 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 the inner one. Oh! Niko subiri sana kwa sababu naona muda wangu kama unanikimbia. Bwana asifiwe. Namba 2. Kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kunatusaidia kupata ramani mpya tuliyoipoteza. Bwana asifiwe. Hapo kwenye kufisha mwili wa nje na kufufuka na kufufua mwili wa ndani ambao ulikuwa hauonekani nje. Sasa kitabu cha Esther sura ya 4. Bwana asifiwe. Sasa kitabu cha Esther ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe.
Na Esther sura ya 5. Amen. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wateule na wachaji Mungu. Amen. Number 2, kufunga na kuomba kunatusaidia kuzipata ramani mpya ambazo tulizipoteza zamani. Kuzipata ramani mpya ambazo tulizipoteza zamani. Wanadamu wana kawaida ya kupoteza ramani. Ulivyoanza mwaka, unakumbuka ulijipa commitment ya kuweka akiba. Ukaweka akiba mwezi wa kwanza, ukaweka akiba mwezi wa pili, ukaenda ukajitahidi mwezi wa tatu, ukakomaa komaa mwezi wa nne napo ukaweka akiba. Au ukaendaenda mpaka mwezi wa tatu, alafu ukaanza kupunguza, ukaanza kupunguza, ukaanza kupunguza. Ulivyo hujui. Ulishangaa tu siku moja huweki tena akiba. Lakini wakati unaanza mwaka ulikuwa very committed. Very committed. Ulikuwa unajitahidi, unahakikisha umeweka akiba. Unahakikisha umetunza. Unahakikisha umejinyima. Lakini kuna siku tu from nowhere we mwenyewe ukujua. Bwana Yesu asifiwe sana. We mwenyewe ukujua jinsi gani, namna gani ambavyo uliacha kuweka akiba. Ulishangaa tu uweki tena. Kwa hiyo umeanza kuishi yale maisha kama ya zamani. Umepoteza ramani. Mwambie jirani yako asabe na umepoteza ramani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wafalme wengi walienda kwa ukamilifu, kwa uelekevu, lakini kuna wakati ukafika wakamwasi Mungu, wakapoteza ramani. Kuna watumishi wengi wa Mungu walianza katika roho, wakaenda katika roho, Mungu akaanza kuzidisha kanisa. Walikuwa watatu, Mungu akaleta wakawa 20. Wakatoka 20, Mungu akaleta wengine wakawa 40. Wakatoka 40, akaleta wengine wakawa 50. Wakatoka 50, Mungu akawazidisha mara mbili wakawa 100. Wakatoka 100 wakawa double wakawa 200. Waka double wakawa 400. Wakawa double wakawa 800. Alafu mtumishi akapoteza ramani. Baada ya kupoteza ramani ghafla akaanza kutembea katika jinsi ya mwili. Ule wa kiroho wa zamani ukafa. Akaanza kutembea kwa mazoea, kwa ufahamu, kwa kukalili, kwa kujua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna watu kwenye ndoa zao they were so careful, walikuwa makini, walikuwa wanachangamka, walikuwa makini na ndoa zao, walikuwa wanapenda waume zao, walikuwa wanapenda wake zao, lakini wakaenda taratibu, wakaenda taratibu, jinsi wanavyokaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka miwili mitatu ya mwanzoni huwa ni miaka ya starehe na kupendana na kujuana sana na urafiki wa karibu. Wakatoka wakaenda kwenye wakati wa kutengenezwa, wakati wa kufanywa kuwa roho moja na kitu kimoja. Huo wakati unakuwa na misukosuko sometimes, mitafaruko na kutokuelewana wakati huo, kwa sababu zilikuwa ni akili mbili ambazo zimekutana ukubwani, ni akili mbili ambazo hazijuani, malezi mawili tofauti, wazazi tofauti, jamii tofauti, ukoo tofauti, familia tofauti, elimu tofauti, Mungu tofauti, lakini wakaja wakutanishwa sasa. Wamefika wakati ambao sasa wanatakiwa wawe mixed, yani kama iwe juice gani ile, mango passion. Bwana asifiwe sana. Vyote viwe vya njano, ukiona hujui kama ni mango tu au ni passion tu, mpaka uone ndio okay, ni mango passion. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukafika wakati wa kuchangamana, wakashangaa ile neema ambayo walikuwa wanaichuchumilia na wanajitahidi, sitaki nimkosee mke wangu, sitaki nimwangushe, sitaki niangushe familia yangu. Akashangaa ile neema imemshinda, ameacha, amepoteza ramani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kana mtu ni mtumishi wa Mungu, ni kijana young, strong, powerful, mwana maombi, anajitahidi maombi, ibada, mikesha, anamtafuta Mungu, uinjilisti, wakisema number 1, wakisema hiki number 1, anajitahidi. Miaka ina miaka rudi, anahubiri injili ya Yesu, anahubiri injili ya Yesu. Siku moja akakoka mdada mmoja tu akamchanganya kanisani, mmoja tu akamchanganya, mmoja tu akamtoa kwenye ramani ya Yesu, mmoja tu akaenda kazini, mdada mmoja tu kanisani akaenda akaacha njia, mmoja tu akatoka kwenye reli, mmoja tu akajichanganya. Shujaa alikuwa anategemewa akaanguka chini chali.
Jirani yako chali. Kifo cha mende. Hapo hamna kuamka tena. Mende akitaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Walikuwa wanamtegemea, walikuwa wanajua ndio kijana. This man is powerful. Ni kijana tunayemtegemea kanisani kwenye masuala ya maombi. Tukitafuta wana maombi, watu wanaoweza kuwasha moto, burning flame, the moving fire, moto unaotembea. Yani ni duniani tunamuona ni mtu lakini sio mtu wa kawaida. Huu ni moto unatembea. Ukipita kichakani kichaka kinaungua. Ukipita kwenye pori, pori linateketea moto. Anapotembea anaacha alama ya moto, ni moto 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 moto. Ghafla pu, akapoteza ramani. Haleluya. Kitabu cha Ezra fungua sura ya 8 mstari wa 15. Kufunga na kuomba kutakusaidia kurudi kwenye mahali ulipopoteza, kwenye ramani uliyoipoteza, kwenye njia usiyoiona tena. Kuna mtu alikuwa ni mzuri kwenye saving, alikuwa ni mzuri kwenye finance, yuko vizuri, pesa zake anajua kuzimanage, lakini from nowhere tu imetokea amanage tena. Bwana asifiwe. From nowhere tu imetokea, sio tena kama zamani alivyokuwa na manage fedha. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 15. Aliyefungua anaweza kusoma. Amina, Baba ubarikiwe.
Nikawakusanya penye mto ushukao kwenda Ahava,
Nikawakusanya penye mto ushukao kwenda hapo,
na huko tukapiga kambi yetu muda wa siku 3.
tukapiga kambi yetu muda wa siku 3.
Nikawakagua watu na makuhani, wala sikuona hapo wana wa Lawi hata mmoja.
Nikawakagua watu na makuhani, wala sikuona hapo wana wa Lawi hata mmoja.
16.
Ndio.
Ndipo nikatuma watu kwenda kumwita Eliezeri na Arieli na Shemaya na Elnathani na Yaribu na Elnathani na Nathani na Zekaria na Meshulamu waliokuwa wakuu na Yoyaribu na mkuu huko Kasifia.
Ndio. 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 Ndio.
Nikawaambia
Ndio.
watakayemwambia Ido, ndugu zake hao Wanethini huko Kasifia, kwamba watuletee watu watakaohudumu katika nyumba ya Mungu wetu, na kama mkono mwema wa Mungu wetu ulivyokuwa pamoja nasi, wakamletea Eshekeli mmoja wa wana wa Mali, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli, na Sherebia pamoja na wanawe na ndugu zake, watu 18, na Hashabia na pamoja naye Yeshaya na wana wa Merari na ndugu zake na wana wao watu 20.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na katika Wanethini ambao Daudi na wakuu walikuwa wamewaweka kwa ajili ya utumishi wa Walawi, Wanethini 220, wote wametajwa kwa majina yao.
Mm. Ndio. Ndio.
Tuendelee.
Enda mstari wa 21.
21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava,
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava,
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
na kutafuta kwake njia iliyonyooka
na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu
kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
na kwa mali yetu yote. Nenda 22.
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari
Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi
na wapanda farasi, ili kutusaidia juu ya adui njiani.
ili kutusaidia juu ya adui njiani.
Maana tulikuwa tumesema na mfalme
Maana tulikuwa tumesema na mfalme
tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao
tukinena kwamba mkono wa Mungu uko juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema,
kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao.
bali ghadhabu yake na uweza wake ni kinyume cha wote wamwachao. Amen. Mungu akubariki baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeacha tuanzie mwanzo kabisa ukweli ujue. Hapo wamekaa penye mto wa Ahava. Wako safari wanatoka uhamishoni. Wanaenda uhamishoni. Bwana asifiwe. Wakafika kwenye mto wa Ahava wakapiga kambi siku tatu. Akasema kwanza tulete majeshi ya Bwana. Watumishi, watu wa Mungu ambao watakuja kuwasha moto. Ambao tukianza kuomba hawatakuwa kuni mbichi, zitakuwa ni kuni kavu. Hakuna kupiga kiki nyingi. Ni kupiga kiki moja, rrr, kazi inaanza. Kuwasha moto wa maombi mpaka kieleweke. Lengo ni nini? Tuombe Mungu atujulishe njia iliyonyooka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, iko njia inaonekana machoni pa mtu kwamba ni sahihi, lakini kumbe mwisho wake ni njia ya upotevu. Unaweza ukatembea ukazunguka sana, lakini siku moja kuonesha njia iliyonyooka, hautateseka. Unaweza ukatembea ukavunjika nguvu, ukatumia jasho jingi, ukatumia nguvu nyingi, ukatumia bidii kubwa, ukatumia gharama kubwa, lakini kuna siku Mungu akikuonyesha njia iliyonyooka. Unaona mambo yanapeta, mambo yanaenda, mambo yanasonga. Wakapiga kambi pale siku tatu ili kuomba kwa Mungu awaonyeshe njia iliyonyooka kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya mali yao. Inawezekana upo unapita, njia ni nyingi, njia ni nyingi, lakini sio iliyonyooka. Unaona barabara ni nyingi zinapita, lakini sio iliyonyooka. Unaweza ukapita hii njia ukafika, lakini sio njia iliyonyooka. Atakayepita njia iliyonyooka miaka 4 anafika, lakini atakayepita njia ya kona utaizidisha mara 10, utampa miaka 40. Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu nini anasema Ezra? Kwa sababu wameshamwambia mfalme kama ulivyoiambia dunia kwamba ninamtegemea Mungu, kwamba nimeokoka, naabudu Shilloh Prayer Center Church. Kule kuna watumishi wa Mungu, pale tunafanyaga maombi kama tumechanganyikiwa. Pale tukianza kuomba ni kama redio imechomeka kwenye umeme, kuzimika mpaka umeme ukatike. Pale tukianza kusifu ni kama redio imechomeka kwenye umeme, kuzimika mpaka umeme ukatike. Pale tukianza kujifunza neno ni kama vile CD imechomekwa, hakuna kunyamaza mpaka kieleweke, mpaka akili iingie. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tumeshaiambia dunia kwamba sisi tunaye Mungu aliye hai. Hatuwezi kwenda tena kuwaambia watusaidie. Hatuwezi kuambia watupe jeshi la dunia. Hatuwezi tena kwenda kuwaomba madawa yao. Hatuwezi tena kwenda kuwaomba uchawi wao. Hatuwezi tena kwenda kuwaomba ushauri wao. Wakati tunaye Mungu ambaye tumeshasema mkono wa Mungu lazima utasimama na wote wanaomtumaini. Kwa hiyo kama tunaona vitu haviendi, ni wakati wa kuingia magotini kuomba. Ezra anawaambia watumishi wa Mungu, kaeni hapa siku tatu tuombe kwa Mungu njia iliyonyooka. Haleluya. Daudi anasema, "Ee Bwana, nijulishe njia zako." Unajua ukijua njia za Mungu hautateseka, kwa sababu utapita kwenye mlango na njia ambayo ulitakiwa upite tangu mwanzo. Utaona mambo yanaenda, mbona mambo yamekuwa mepesi, mbona mambo yamekuwa rahisi, mbona mambo yamekuwa kama si nilivyotarajia. Si kila mtu mpaka apitie njia ambayo wengine walipita. Usikariri maisha ya wengine. Kila mtu na ushuhuda wake. Si kila mtu ili afike kwenye meda ya dhahabu mpaka ateseke kama mwingine. Kuna wengine walifunga na kwa mapema, Mungu akamwambia, mwanangu, njia ni hii, usiteseke sana. Haleluya. Hicho ndicho ambacho alikitaka Ezra. Hakutaka waingie barabarani alafu waanze kutangatanga, sijui tupite hivi, sijui tupite hivi au tupite hivi. Hakuna. Mungu atujulishe njia ya kwenda. Nami natamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa maombi haya tuliyofunga siku 7, Bwana akujulishe njia iliyonyooka. Bwana akujulishe njia iliyonyooka. Kwenye biashara yako akupe njia iliyonyooka. Kwenye kazi zako akujulishe njia iliyonyooka. Kwenye huduma akujulishe njia iliyonyooka. Kwenye kazi akujulishe njia iliyonyooka. Kwenye kipawa akujulishe njia iliyonyooka. Kwenye biashara akujulishe njia iliyonyooka. Kwenye masomo akujulishe njia iliyonyooka. Kwenye kazi njia iliyonyooka. Popote utakapoenda Bwana akujulishe njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka. In the name of Jesus. Hallelujah. Wana wa Israeli kama wangejulishwa njia iliyonyooka, wasingetembea miaka 40. Wasingetembea miaka 40. Lakini hawakuonyeshwa njia iliyonyooka. Lakini natamka hivyo kwa jina la Yesu kwako. Yesu akujulishe njia iliyonyooka. Yesu akujulishe njia iliyonyooka. Kwa sababu kuna njia tu ambayo ukipita Ukipita watabaki wanaulizana imekuwaje, mbona ni mwaka mmoja? Juzi tulimuona tu hapa, jana tulimuona hapa, juzi tulimuona hapa, leo amepaa, leo amepaa, leo amepaa. Siri ni njia iliyonyooka na inapatikana wapi? Kwenye magoti. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kwenye maisha yako kiungo chako kiwe powerful. Hiki kiungo, hivi viungo viwe powerful, viwe na nguvu kuliko hata tumbo la chakula, viwe na nguvu kuliko matonge unayofinya ya ugali. Hiki kiungo hiki kiwe na nguvu. Nakwambia hivi, kama kuna watu waliokolewa kwa maombi, na wewe uokolewe tu kwa jina la Yesu, kwa sababu nitaomba na tutaomba mpaka njia itoke. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio kufunga na kuomba. Ezra akaonyeshwa njia, Yesu akaja utukufu. Namba 3, kufunga na kuomba kunaleta nini? Naomba niishie kwenye hii namba 3. Kufunga na kuomba kunaleta nini? Power, nguvu, nguvu, nguvu. Kufunga na kuomba kunaleta nguvu. Dunia, kila siku nasema, dunia haiwarecognize wanyonge, haiwatambui watu dhaifu, haiwaheshimu watu dhaifu, haiwatambui watu wanyonge. Dunia inavitambua vyenye nguvu. Dunia inavirecognize vyenye nguvu. Dunia inaviheshimu vyenye nguvu. Dunia inavikubali vyenye nguvu. Vyovyote vile vinyonge dunia haivikubali, haivikubali, nakwambia kweli kabisa, nakwambia. Mfano rahisi, wote ni wafanyabiashara. Huyu ana mzigo mkubwa, huyu ana mzigo mdogo. Wote mmekaa sokoni. Mwenye mzigo mkubwa wateja wanakuja wengi, mwenye mzigo mdogo hana wateja. Wanajiuliza kwa nini wateja wasiwe na huruma? Wakamuona huyu ndio ana mzigo kadogo, wakaja wakamchangia naye akauza. Bwana asifiwe. Hawataenda kwake kwa sababu hawana option nyingi za machaguo. Anataka linyanya liwe lipana likubwa linene, lakini huyu ana tuchache. Sasa nikija kwa huyu inawezekana nikapata kale ambako sikataki, lakini nikienda kwa huyu anazo za kila aina. Nikitaka tudogo tudogo napata, nikitaka likubwa napata, nikitaka size ya kati napata, nikitaka ya 50 napata, ya 100 napata, ya 200 napata. Dunia inawatambua wenye nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mgogoro wowote ule duniani utakapokuwa, wenye nguvu kabla hawajaingia kwenye kutatua mgogoro, cha kwanza kabisa nguvu inawapa asilimia za ushindi kabla hawajaanza kutatua mgogoro. Biblia inasema hivi, hekima ya maskini haisikilizwi. Umewahi kusikia? Hekima ya maskini haisikilizwi. A man is wise. Ana hekima, ana akili, ana ufahamu. Lakini changamoto nani? Ni maskini. Hekima haisikilizwi. Hata akiongea unasema okay. Sawa. Sawa. Tumekuelewa. Ehe, kaka pale sema, sema kaka pale, kaka pale, zungumza, zungumza, zungumza. Uenda kwenye vikao vya shule, uende umevaa vizuri, sio umechomekea. Au uwe na tumbo tumbo kidogo. Bwana asifiwe. Au uende umekula tai, umekula kasuti kakauni. Wewe umekula, uende kwenye kikao cha shule. Nyosha mkono uone nani azungumze. Tumebakiza dakika 2 za kuongea. Anatakiwa aongee mtu mmoja tufunge kikao. Wazazi wote. Aongee yule baba pale nyuma, yule baba pale nyuma, kwa sababu baba pale nyuma kuna namna. Hajaenda na nguo za kupigia mawe, hajaenda na nguo za kuzurulia. Bwana asifiwe. Dunia ina recognize power. Sasa hizo nguvu kwa sisi tuliookoka zinapatikana kwenye magoti, kwenye kufunga na kuomba. Ukifunga na kuomba unajaa nguvu za ajabu ambazo dunia hazijawahi kuexperience. Bwana asifiwe sana. Juzi nikawa naandika, Roho Mungu akawa ananifundisha, akanipa kichwa cha habari kizuri, akaniambia how to grow the church even with limited resources. Namna gani ya kukuza kanisa hata kama Una rasilimali chache. Hauna hela, hauna vyombo vya muziki, hauna gitaa. Unajua sisi hapa tusipohubiri injili Mungu atatuuliza. Resources zinatosha kabisa hizi. Kuna magitaa mpaka mengine yako juu ya kabati yangu ya nguo. Bwana asifiwe. Kuna vyombo mengine nilikuwa namwambia siku moja Julius, kuna vyombo vingine tulinunua. Kama hiyo hela tusingenunua hivyo vyombo, tungenunua vitu vingine vya maana. Tulikuwa tunapiga hesabu ya mastendi yale ya mic na yale madude gani, ikafika karibia milioni 1. Akasema tulianunua ya nini? Yamekaa tu msto, yameharibika, yanakaa yanaharibika kila siku. Resources zipo. Usipohubiri Mungu anakuuliza kwa nini hujahubiri? Sasa nilikuwa Mungu ananifundisha. Wakati huo Mungu akawa amenifundisha vitu vingi. Vingi nimeandika, nimekaa na meditate naandika. Sisomi popote, sichukue, sina Biblia, lakini naandika, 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 naandika. Nika how to grow the church with limited resources. Namna gani ya kukuza kanisa? Namna gani ya kuliongeza kanisa la Mungu ukiwa na limited resources? Hauna resources za kutosha. Hakuna drum ya kupiga ngongongongo, vijana wanacheza wakati. Hakuna kinanda, hakuna gitaa, hakuna kamera, hakuna chochote, hauna uongozi, hauna intercessors, hauna ushers, hauna watu wenye mzigo. Watu hapa kuna watu wana mzigo, tukisema maombi ya kuomba tukija saa 1 wapo. Kwa hiyo ukifika tunapiga mpaka saa 4, kama ukisema leo hatulali, hatutoi, hatupumui, ni fire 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 mpaka asubuhi, watu wamo. Sasa limited resource, hauna vyote hivyo, uko peke yako, one man alone. Kanisa linakuaje? Mungu ananifundisha. Nikaanza kuandika. Mungu akaniambia fasting and prayer. Nikaandika fasting and prayer. Alafu baada ya kuandika fasting and prayers, yani kufunga na kuomba. Baada ya kuandika kufunga na kuomba, Mungu akanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Unaona? Nikaandika number 1, fasting. Alafu Mungu akanyamaza kimya. Nikakaa kusikiliza. Nikakaa kwa makini. Sema baba, naandika kimya. Nusu saa kimya, saa 1 kimya, masaa 2 kimya. Nikachukua kama notebook yangu nikafunga. Nikamwambia baba, ukisema tena nitaandika. Nilipokuja tena kuanza kuandika wakati mwingine, nikafungua nyuma yake. Nikafungua nyuma yake, nikaanza kuandika. Mungu akaanza kuniambia mengine tena, mengine. Pale nikarudi, narudi pale, Mungu sema hapa niandike, hapa niandike nini hapa? Kimya. Hallelujah. Hallelujah. Fasting and prayer. Kanisa linaweza likakua hata kama hakuna resources. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwa kufunga na kuomba watu watajaa nguvu. Mtumishi wa Mungu atajaa nguvu. Dunia ina recognize power. Power attracts everything. Nguvu inavuta kila kitu. Tukiweka hapo msumaku au ukifunga sumaku kwenye kamba, alafu katembea barabarani unavuta ile kamba kama mtoto. Ukija kufika nyumbani utakuta ile sumaku imejaza vitu. Kwa sababu gani? Kwenye sumaku kuna energy fulani, kuna nguvu fulani, magnetic power ambayo itavuta vitu vyote vyenye asili ya chuma, hata kama viwe vizito, viwe vyepesi, viwe vinataka, viwe havitaki, kiwe kimeoza, kiwe hakijaoza, kiwe kwenye mchanga, kiwe kwenye sakafu, ili kina asili ya chuma, kitavutwa. Nguvu ya Mungu itavuta kila kitu chenye asili ya Mungu, kiwe ya kinapenda, kiwe ya kitaki, kiwe kilevi, kiwe kivuta bangi, kiwe kizinzi, kiwe kikahaba, kiwe kichawi, kiwe kiganga. Waganga wanaweza wakaokoka wakaja wakawa wainjilisti, kiwa nguvu imewavuta. Wachawi wanaokoka, wanaomba, wanakuwa wainjilisti, wanakuwa viongozi wa ibada, kwa sababu nguvu imewavuta. Sio nikwambia hivi, kuna asili moja kwenye upako. Anointing attracts everything. Upako unavutaga kila kitu, kila kitu, kila kitu. Ndio maana wenye upako wanaingia kwenye majaribu mapema, kwa sababu upako unavuta kila kitu. Upako unavuta mpaka shetani asogee. Bwana asifiwe. Upako unamvuta mpaka shetani. Yesu ametoka mlimani na upako, anashuka tu, kabla hajakutana na mkate anakutana na shetani. Kabla hajaenda kufungua anakutana na shetani. Kabla hajaenda kufundisha watu anakutana na shetani. Ni upako unavutaga mpaka shetani.
Unaona mchungaji alikuwa very good, mzuri, mchungaji mzuri, mchungaji safi, lakini ghafla tu ameanza mauzauza. Nyanya ya upako. Akamwambia njoo nikupe nyanya ya upako. Hii nyanya ukiipata ukaungia mboga. Yupo anaitwa Imperia Mubale, yuko Uganda. Emperor, anaitwa Emperor Mubale. Anauza nyanya. Nyanya ya upako, nyanya nyekundu unayojua nyanya. Na watu wanaenda kununua. Ukiungia mboga hii nyanya, kuna upako utashuka. Kitu ambacho ni perishable, kikaa siku mbili kinaoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nguvu itakusaidia kuvuta vyote unavyovitaka. Nguvu ya Mungu itakusaidia kuvivuta vyote unavyovitaka. Nisikilize. Aje mchungaji ambaye bado yupo kwenye process za kukua, za kufanya nini? Za kukua, bado hajakua kwenye vile viwango ambavyo Mungu amemuonesha. Alafu aje msanii wa muziki ambaye ana nguvu kwenye eneo hilo, aseme ninaita leo nitakuwa na show bila taarifa. Atangaze siku mbili kwamba nitakuwa na show CCM Kirumba, uje uone. Au kuwe na mechi ya Simba na Yanga. Kuwe na mechi ya Simba na Yanga. Bwana asifiwe. Au kuwe na mechi ya Simba na Yanga. Alafu kuna watu ambao bado nguvu hazijajaa vizuri. Alafu utangaze saa 9 kamili maombi. Tunawasha moto mpaka shetani aungue. Alafu saa 9 kamili mechi inaanza. Uje uone udhaifu. Unajua kwa nini? Vile vina nguvu kwenye ile eneo, kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mpaka na wewe mtumishi ujae nguvu kiwango cha kwamba ikisikika unapita nchi itikisike. Paulo alikuwa hivyo, lakini akasema niko hivi mnavyoniona ni kwa neema ya Mungu, lakini hiyo neema sikuipata bure, nalizidi sana kufanya kazi kuliko hao wote. Kwa hiyo kama mtume wa Mungu, kazi aliyokuwa anafanya kuliko wote ni nini? Kuomba, kufunga, kusali, kuabudu, kuandika. Paulo alikuwa akikaa anaandika. Paulo alikuwa hana muda wa kupoteza, wa kupiga stori. Paulo asipokuwa anaomba anaandika nyaraka. Kama aombi anaandika nyaraka. Ndio maana ukianza kufunua Warumi, Paulo, Wathesalonike, Warumi, Waebrania, mengine yote. Paulo, ukiangalia Agano Jipya, Paulo ameandika sana. Kwa nini? Alikuwa busy. Kwa hiyo utakavyomuona Paulo yuko hivyo alivyo, sio bure. Ni kwa neema, lakini neema hakuipata bure. Na alizidi sana kufanya kazi kuliko wote. Alikuwa Korinto akamwambia Korinto, mimi Paulo nanena kwa lugha kuliko nyie wote. Yaani ujitume kwenye eneo lako mpaka wewe mwenyewe ujiambie, mimi nafunga wa mwisho kuliko wenye maduka wote kwenye huu mtaa. Mimi nauza sana kuliko wenye maduka wote. Mtaani kwetu pale tunajua kuna duka moja la Muha. Hata saa 5:30 tukienda, wenyewe mtaani kwenu ulipo. Hata sisi mtaani kwetu tulipo tunajua hata saa 6 kasoro tukienda yule Muha bado yuko macho. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo atakuwa vile alivyo kwa neema, lakini hiyo neema hajaipata bure, amezidi sana kufanya kazi kuliko hao wote. Mpaka akaona haitoshi, mpaka akawaelezea, mimi Paulo nanena kwa lugha kuliko nyewe wote. Kwa hiyo mkianza kunena kwa lugha mjitahidi. Yesu Yesu asifiwe. Haleluya. Dunia inarecognize nguvu. Dunia inazitambua nguvu. Darasani hata wanafunzi wanajua. Mwalimu akiingia yule anakuwa anamtaja jina, yule anakuwa wa kwanza. Doka kidogo, okay? John, niambie. Kama vile hamna wanafunzi wengine anaowafundisha mule ndani. John, unaweza kuniambia hapa maana yake nini mwanangu? Wewe wanafunzi, lakini kuna yule Mwanangu. Bwana asifiwe. John njoo uchore hapo bwana. Ni kweli kuna wengine wanajua kuchora lakini anaamini John anaweza akachora kuliko nyewe wengine. Hata kama kuna wengine wanajua kuchora. John, naomba daftari lako la tu niangalie nilivyoandika juzi niliishia wapi. Anamfanya reference mwanafunzi. Kwani? Kwa sababu kale katoto kanafaulu kuliko watoto wengine. Kwanza mwalimu akija na katambua kale kabla darasa zima. Wakisema niitie, wakija kuuliza wakasema tuitie mtoto wa darasa la tatu ambaye aje tumkague madaftari yake tuone kama unafundisha. Nyie watoto kaniletea John. Wanamfuata John darasa kwa sababu anajua John, mwalimu anajua kabisa John hata niangusha. Kwa nini pale darasani John is powerful? Nguvu ni maamuzi. Nguvu ni maamuzi. Ezra alipowaita wakawa wengi pale kwenye mto Ahava, akawaambia hivi, sasa ni muda wa mapambano. Noa mundu iwe mkuki, noa jembe liwe panga. Alafu yule aliye dhaifu aseme sasa mimi ni hodari. Usikubali kuitwa dhaifu. Usikubali kuonekana dhaifu. Usikubali kujiona dhaifu. Una mundu unaiona ni mundu ya kuangulia maembe, hamna, sio ya kukatia magugu, sio kotama hiyo. Chonga iwe mkuki. Ukiingia kwenye vita ndio itumike kuwachoma na kuwatoboa utumbo maadui zako. Sema amina. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Power ni kuamua. Kuwa na nguvu ni kuamua. Kudhihirisha nguvu za Mungu ni kuamua. Kutembea na nguvu za Mungu ni kuamua. Kama siku moja niliwaambia utakatifu ni maamuzi. Ukiamua sasa nimeamua kuishi maisha matakatifu, unaamua. Na ukiamua kuishi maisha ya dhambi pia unaamua. Na nikamwambia siku moja ilikuwa naona kama ilikuwa Alhamisi, ilikuwa Alhamisi ilikuwa Jumatano, nikamwambia hivi, Biblia inamrecognize mtenda dhambi kanisani kama mharibifu wa nyumba yake. Destroyer. Yaani utenda dhambi kanisani maana yake ni kwamba umeingia kwenye jeshi la pepo wabaya, umeshirikiana nao kuvunja hekalu la Mungu. Kwa sababu ya kutenda dhambi. Na nilifundisha sana siku hiyo, najua nilifanua sana, siwezi kufanua tena sasa hivi. Bwana atusaidie sana. Wewe ambaye uko hapo unaweza kaangalia YouTube utapata mafundisho. Bwana asifiwe. Hakikisha unajaa nguvu. Kupata nguvu ni maamuzi. Ukitaka kujaa nguvu ni maamuzi. Ukiwa mwanafunzi darasani unataka kufaulu ni maamuzi. Na huko nimeenda chuo kikuu. Nikaenda, kabla sijaenda kwanza nikakaa nyumbani naomba. Ndugu akaniuliza, naomba tuende kwenye kikao cha wanafamilia kule jijini. Wakaniuliza, wewe kwa nini uendi chuo? Nikawa bado namuuliza Mungu, kaa chini. Bado mjinga mjinga. Nikakaa. Nikamuuliza Mungu nikamaliza. Nimesoma sayansi, Mungu akaniambia nikafanye nikasome uhasibu. Nikaenda kwenye uhasibu, sijui kitu. Sielewi hata kitu kimoja. Mabiashara biashara, mahesabu hesabu ile sijui hata A wala E. Ni mgeni ndio kwanza nimeyaona. Na kuna watu wameanza kuyasoma cheti, wameyasoma diploma, wameyasoma, mimi nimeingia degree. Sijawahi kuyaona. Nikiingia darasani kipindi cha kwanza nakuwa nilikuwa financial accounts. Mwalimu akaingia darasani akawa anachora makabati pale maira, nikawa naona ni mchele. Sikuelewa A wala E. Nikarudi nyumbani nikakaa. Wakaniambia hicho kipindi kinarudiwa tena usiku kwa watu wanaotoka ofisini. Nikarudi usiku watu wanaotoka ofisini. Mwalimu akaniambia wewe nilikuona asubuhi, nikamwambia ndio. Mbona tena moja sasa hivi sikuelewa hata kidogo. Nikakaa. Akafundisha sikuelewa. Nikaanza kumsumbua aliyekuwa pembeni yangu, namwambia ndugu yangu vipi? Hivi hapo tunafanyaje? Mbona mimi sielewi hata kidogo? Ananiambia ndio inakuwaga hivi, waga ni magumu kweli. Wakati wanatoka darasani sielewi, wengine wakaniuliza hivi ulisomaga nini form 6? Nikamwambia. Wakasema si ungeenda kusoma hizo, bora uache utateseka. Mwambie jirani yako nguvu ni maamuzi. Nikaamua hivi, afe kipa, afe beki, mzigo ufike. Nikaenda chumbani, nikakamata vitabu, nikakamata madaftari, nikaanza kupiga pini. Nasoma kama vile ninasoma form 1. Nasoma kama sisomi chuo. Nikienda chuo mwalimu akimaliza, nikienda chumbani nasoma. Mtihani wa kwanza ukaja, first class, kila somo A. Hakuna B hata A A A A A. Mimi mwenyewe nikaanza kujikubali. Kumbe najua. Bwana asifiwe. Kumbe najua. Wale ambao walikuwa wananishauri sasa ungeacha hii kozi itakusumbua, usubiri mwakani uombe tena kozi zingine, ukasoma vitu unavyovijua. Ndio wakawa wanakuja kwangu niwasaidie. Nguvu ni maamuzi. Kuna mtu ukimwona ni nyonde nyonde, lakini siku moja akaamua ngoja niende gym.
Na mimi nikabebe mavyuma. Siku moja nikija kutoka mule nikatuna hivi. Sasa Mungu wangu mbona kama ni beast. Haleluya. Kumbe kuna wakati liliamua kwenda kubadilika liwe beast. Paulo alikuwa ni muuaji, hana upako, hana neema, hana mafuta, hajui hata kuhusu Mungu. Yeye alikuwa anakutana na watu wanaoita Yesu anachinja. Bwana asifiwe. Alikuwa anashika mitume anawafunga kwenye punda. Akimfunga kwenye punda anakufunga mguu. Alafu anakufunga kwenye mguu wa punda. Alafu anakaa juu ya punda, alafu anapiga punda. Punda inakimbia, unaburuzwa, ukutana na jiwe unagonga, ukutana na pansi unagonga, ukutana na msumari unagonga. Anakuburuza kwenye punda mpaka ufe ndio asimamishe punda. Paulo huyo. Siku moja Yesu anamwambia njoo uhubiri hao watu ambao walikuwa wanakuona unaua. Paulo kabla hajaenda kuhubiri alijua hawatanikubali bila kuwa na nguvu. Mpaka niwe na nguvu, nikija nikaambia kilema simama, kilema asimame. Nikianza kuhubiri watanisikiliza. Wewe nasema hiki kizazi cha mwisho cha zinaa kinataka ishara. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ujae nguvu kienda kwenye sala, wachawi wakiwa wanaenda na uchawi wao na wewe unaenda na uchawi wako. Uchawi wako umetoa madhabahuni. Si mchukua uchawi wa madhabahu kwa jina la Yesu. Uende uchawi wa Yesu utumie mpaka wa kuogopa. Walikuwa na uchawi watu wachawi wa Misri. Musa naye anaenda na uchawi wake wa kwenye madhabahu. Wanakuja na uchawi wanaweka nyoka, Musa naye anaweka nyoka, alafu nyoka yake inameza nyoka. Alafu anaishika inakuwa fimbo. Anakutana na bahari, watu wanaona ni bahari, yeye haoni bahari. Na Mungu anamwambia hivi, waambie waendelee mbele. Anawaambia wana wa Israeli, Mungu amesema twende, twende kwa mbele kwa mbele. Wapi Musa, mbele kuna bahari, twende. Nyewe mnaona bahari, mimi sioni bahari. Haleluya. Amen. Uchawi wa kiroho. Wale wanaokuloga usiku uende na wewe waloge. Bwana asifiwe. Amen. Wachawi wakafuata kina Petro wakamwambia tuuzieni kidogo. Tuuzieni tu dawa. Bwana asifiwe. Mwambie kadawa kangu ni Yesu. Nikikumegea kidogo ukaenda ukatumia, unakuwa unapulizia tu. Wakati wengine wanaenda kupulizia na wewe nenda wapulizie. Nenda kwa wachawi wapulizie. Fanya matendo ya imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja tukampa mtaji wa kibanda. Alikuwa anasali kanisani. Hicho kibanda sasa ndio kikawa kanisa. Badala watu waje kanisani wanaenda kwenye kibanda. Kila siku ya ibada Jumatano, Ijumaa ndio sasa wanakaa pale na kibanda ipo mbele ya kanisa. Mtaji amepewa na kanisa na banda amejengewa na vijana wa kanisani. Tukaenda kwenye lile banda tukakata yale matawi ya miti tukafanya hiyo hapo tukapuliza. Siku mbili akaenda machinjoni kununua mzigo akaibiwa hela zote. Kesho yake mchwa ukaanza kula miti ya kibanda ikawa kuni ya kupikia. Akarudi kwa Yesu. Sasa kama Mungu amekubariki umeshindwa kuitumia. Mungu si akunyang'anya. Kawaloge wachawi wako. Kawaloge kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Si mmoja achukue uchawi akawasumbue wanaomsumbua. Ah! Haleluya. Wanakuchukulia wateja, wachukue na wakwao. Bwana asifiwe. Fanya matendo ya imani. Kuna vitu vya imani vya kiroho. Fanya vile vitu. Yesu aliambiaga mtu nenda kajichovye mara 7 Jordan. Fanya matendo ya imani. Wanachukua wateja wako, wakiwa wanachukua wateja wako, pita kwenye ile barabara wanayopitaga wateja usiku. Tembele barabara, iambie barabara na kuchukua kwa jina la Yesu. Wewe barabara na kuchukua nisikie. Wateja wakiwa wanapita hapo wanaona duka langu tu. Maduka ya wachawi nimeyafunga, nimeyawekea giza. Kuna mchepuko anasumbua mume wako. Mloge kwenye maombi. Bwana asifiwe. Kwenye maombi mloge, mwambie Mungu sasa hivi kwa sasa mdomo wake na ugeuza unakuwa unaangalizia hapa. Mume wangu akimuona namuona na mdomo huko hapa mkubwa. Mloge kwa mwambie Mungu kwa sasa hivi nafanya mdomo wake unuke. Yaani akianza kuongea na mume wangu tu mume wangu asikie harufu mbaya. Siku mbili tu. Sasa mke wangu bwana wangu msafi, alikuwa na wanawake wengine wananukaga midomo. Wewe unajua ulichokifanya kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Hii dunia bila nguvu hautoboi. Kwa sababu hakuna kiti kiko wazi, kila kiti kimekaliwa na mtu. Kwa hiyo lazima uende kwenye ulimwengu wa roho kijeshi, kikamanda. Uchukue kiti kikamanda, uchukue maeneo kikamanda, umiliki ardhi kikamanda. Haleluya.
Unakumbuka tuko tunaomba Mungu, tunaambia Mungu tupe wilaya zote za jiji la Mwanza ziwe humu ndani. Ukiweza humu ndani, wilaya ambayo haimo ni Sengerema na Ukerewe. Kila wilaya iko humu, Ilemela imo, Kisesa imo, Magu, Misungwi, Kasoro Kwimba, Ukerewe na Sengerema. Bwana asifiwe. Panua mipaka yako, nenda. Haleluya. Unanunua kiwanja, umenunua kiwanja hapa, alafu unakuwa na ujirani. Nenda usiku, pita kwa kiwanja chake. Sema kwa jina la Yesu, pata shida njoo kwangu nikupe hela uniuzie baraka. Kwa jina la Yesu. Uguliwa. Uguliwa na mtoto, operation 600,000. Hauna hiyo 600,000, njoo nikupe. Kwa hasara uza. Utembee. Bwana asifiwe. Amisha, Biblia inasema Mungu anambia Abraham, panua mipaka yako, ongeza. Nenda mpaka kule ambako haufiki. Fika mpaka ambako hauendi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nguvu. Wachawi wasikutishe na nguvu za kupaa. Nilikwambia juzi jana ilikuwa Jumamosi, Ijumaa. Nakwambia Biblia inasema hivi, mngekuwa na imani kidogo kama punje ya haradali, mngeambia mkuyu ng'oka ukatoswe baharini na unyonge kutii. Yaani ufike uambie huo mkorosho, mkorosho kwa jina la Yesu ng'oka, toswa baharini. Usianze kulaisha laisha. Unajua pale mkorosho ulikuwa unamaanisha shida, madonda ya tumbo, ulikuwa unamaanisha maumivu ya kichwa, ulikuwa unamaanisha magonjwa, matatizo, mateso, kusema vibaya, hamna. Mkuyu kama mkuyu. Fika, Yesu alikuwa anaongea, uambie huo mkuyu ng'oka. Yesu alikuwa na mtini kando ya njia. Mti hauna matunda, Yesu anataka kula matunda. Ambia kwenda we mtini, una lolote. Una maana yoyote. Akaulani pale pale ukakauka. Wanarudi kesho yake wanapenda, anambia Bwana, huu mtini uliukausha jana. Akasema sasa kama hauna maana wa nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Viambie vitu viame viondoke, vikupishe. Una jirani anakusumbua, unakaa mlokole unakuwa na jirani anakusumbua sumbua. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, piga mpaka aelewe. Haleluya. Usichukue kidogo hata kama kaukatili karobo karohoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukishusha mikono unapigwa, weka mikono juu wapigwe mpaka wafe wote ndio ushushe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiwa mwanafunzi unaenda darasani, nenda na nguvu ya ajabu. Yaani nenda na utiisho wa nguvu za Mungu za ajabu. Nenda viambie vitu, uambie mamlaka ya giza, uchawi, uganga, usultani, wote ukujue kwamba wewe ni mlokole, umeokoka, unamjua Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jaa nguvu. Kufunga na kuomba kutakujaza nguvu. Ukiondoka hapa nenda katumia hizo nguvu kwa jina la Yesu. Sema juu kwa miguu yako.